Mdogo wangu yuko Mikumi, alikuwa anasali mahali hapa.
Nyewe viongozi mtawapoteza watu.
Basi alikuwa anakuja kusali zile siku ambazo alikuwa yuko hapa, akaondoka akaenda kwao. Baba alimtabiria,
Nilitabiriaje?
ulimwambia jirani yako ndio anayekusababishia matatizo, unakaa unauma, alafu wanakuambia wewe ni mchawi. Basi mimi alipoenda kwao akawa ananipigia tu simu, dada endelea kuniombea, kweli nikaa namuombea, lakini ninapomwombea namwambia kwa jina la Baba Linus Tesha ambaye Mwenyezi Mungu amemteua ili tupate sisi uponyaji, na wewe pona kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikawa namwombea kila siku. Kwa kweli namshukuru Mungu, mdogo wangu alikuwa haijui dini, lakini sasa hivi ni anaomba na familia yake yote.
Amen.
Wanaomba na kila siku nikitoka ibadani wananipigia simu, dada umetoka kanisani?
Aya.
Naambia ndio. Dada leo mimi nauma, mkono unauma. Kwa mfano juzi amenipigia simu ananiambia mkono wangu unaniuma na kidole, silali usingizi. Nikamwambia basi weka simu nikuombee. Akaweka simu, nikaanza kumwombea. Nikamwambia kupitia mafuta ya Baba Linus Tesha, kuanzia saa hii mkono pona kwa jina la Yesu, maumivu toweka.
Aya. Aya.
Amelala vizuri, usingizi mzuri, mpaka asubuhi ananipigia simu ananiambia, baba nani, dada, ninakushukuru sana, usiliache hilo kanisa, endelea kusali mdogo wangu.
Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu.
Dada, nikasema asante mdogo wangu kwa nguvu zako.
Haleluya. Amen.
Baba aliniambia kwamba hivi ndugu zako watakutafuta. Nikasema asante baba, lakini mimi sijanyanyua mguu niende kwao.
Ngoja kwanza, wangapi mlisikia nikiwa namwambia ndugu zako watakutafuta? Ndio nataka ni prove kwamba Yesu ninayemtumikia.
Nimekaa ndani ya wiki nzima hii, niseme katikati, ilikuwa siku ya Jumatano. Mdogo wangu huyu mwingine ambaye anapikaga ilazo tunakuja kusali naye hapa, akapiga simu akaa hanipati, ikabidi aje nyumbani. Alipokuja nyumbani akanikosa, akaenda kwa jirani akasema, jamani, mbona anamtafuta dadangu hapatikani? Au yuko hapa au ameondoka? Akasema yupo, ila atakuwa katoka. Akasema basi mwambieni aweke simu yake hewani na nina shida naye. Nikamwambia, akamwambia sawa. Akamwambia namba yangu hii hapa, kama atakuja simu yake itakuwa mbovu, nipigie wewe mwenyewe, apige kwako. Akamwambia sawa. Basi niliporudi yule dada akaniambia hivi, kuna ndugu yako amekuja na kutafuta. Nikamwambia ngoja nimpigie mimi na salio. Akampigia simu. Alipompigia simu akaniambia, jamani, yani tunakutafuta, yani saa zingine tuna shida na wewe tunashindwa. Hebu fanya basi simu yako iwe hewani, usifanye hivyo kuzimazima simu.
Ai.
Nikamwambia usiwe na shida, mbona tena mimi na wewe sio mbaya, tunaelewana. Na kuomba uje kanisani. Akasema nataka kuja, kitu tumebanwa na kazi. Nikamwambia haya. Akasema hivi unatafutwa huku kuna wagonjwa nini? Nikamwambia basi wape pole, nitakuja kuwaona. Akasema haya. Hiyo ikawa imepita. Tumekaa kuna kaka mmoja anakaa cha ng'ombe. Amekuja juzi akanikosa.
Anakutafuta tena.
Anatafuta mwingine tena huyo.
Ai.
Jana kumekucha asubuhi akaja. Asubuhi tu akasema, yaani tumekukumbuka kweli, mbona hata huonekani? Basi uje hata nyumbani utusalimie. Nikamwambia nitakuja. Akaniambia kuna kaka yako amelazwa wa Kilimatinde. Nikamwambia sawa. Amelazwa wapi? Akaniambia jela namba 4. Yaani tumekukumbuka mpaka nimeamua nije nikuone. Nikasema asante. Ila dada mkubwa amekuja juzi nyumbani na yeye hakunikuta. Ila akawa anasema hivi, yaani mpaka sasa hivi mdogo wangu Makosi simuoni. Sasa yaani sijui nifanye juu chini niende kamtafute. Nikamwambia mimi nipo tu, nashukuru Mungu niko vizuri na bado naendelea kusali kanisani na Mungu ananipigania.